بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال: وقول ابن أبي زيد رحمه الله أن الله إله واحد لا إله غيره هو معنى كلمة الإخلاص لا إله إلا الله. قولي يا ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله kwamba Allah ni Mola mmoja, hakuna Mola mwingine isipokuwa yeye. Hii ndiyo maana ya kalimati al-ikhlas la ilaha illa Allah. Wa hiya mushtamilatun ala nafyin amin wa ithbatin khas, na kalima hilo limekusanya kukanusha kunakoenea na kuthibitisha khas uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fannafyu al-amu nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah. Nafi am ile la ilaha, kukanusha kunakoenea ni kukanusha ibada ya kila kisichokuwa Allah. Ile la ilaha inakanusha ibada, kuabudu kila kisichokuwa Allah. Walithbatu alkhasu ithbatuha lillahi wahdahu. Ithbat khas ni kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala nafiyatun liljinsi wa khabaruha mahdhufun taqdiruhu haqqun. La ilaha ilena, la inakanusha jinsi ya ila ya aliha. Wa khabaruha, khabari ya la mahdhufun taqdiruhu haqqun. La ilaha haqqun, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki. Walmaqsudu nafyu wujudi ilahin bihaqqin siwa Allah, makusudio ni kukanusha upatikano wa mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa illa, vinginevyo, fa innal alihata bil batil mawjudatun wa kathira, waungu wanaoabudiwa kwa batil wapo na ni wengi. Waungu wanaoabudiwa kwa batil wapo na ni wengi. Kwa hiyo wote hao wanaabudiwa, lakini sio kwa haki, ni kwa batil. Anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, muumbaji wa kila kitu. Waqad dhakara Allahu 'anil kuffar annahum qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Allah amewataja makafiri kwamba walisema hivyo, je, huyu Muhammad amewajalia waungu wengi kuwa ni mola mmoja tu? Hili ni jambo la ajabu. Thumma qala Sheikh Al-Abbad hafidhahu Allah, wal jumlatu al-ula min jumali an-nafyi as-sab'i fi kalam ibn Abi Zaid la ilaha ghayruhu ta'kidun liqawlihi anna Allah ilahun wahid. Ile jumla ya mwanzo katika jumla ya nafi sab'i katika maneno ya Ibn Abi Zaid la ilaha ghayruhu, jumla hii ta'kidun liqawlihi anna Allah ilahun wahid. Hii ni ya kutilia mkazo neno lake anna Allah ilahun wahid. Wa qawlu ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah anna Allah ilahun wahidun. Sasa hii la ilaha ghayruhu inasisitiza hiyo anna Allah ilahun wahid. Wa khatamaha biqawlihi wala sharika lahu, ameikhatimisha hiyo ibara yake kwa kusema wala sharika lahu. Allah ni Mola mmoja, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. La sharika lahu, hana mshirika. Hii libayani anna alibadata yajibu an takuna khalisatan lillah. Hii ni kubainisha na kuweka wazi kwamba ibada inapasa kuwa ni safi kwa ajili ya Allah, wa alla yakuna lahu sharikun fi ayi naw'in min anwa'i al-ibada, na kwamba hana mshirika katika sampuli yoyote katika sampuli za kuabudiwa Allah anaabudiwa peke yake, hana mshirika. Wallahu ta'ala wahidun fi rububiyyatihi wa wahidun fi uluhiyyatihi wa wahidun fi asma'ihi wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake katika rububia yake, mambo yake, vitendo vyake, kuumba, kuhuisha, kufisha, yuko peke yake. Wa wahidun fi uluhiyatihi, na yuko peke yake. Allah ni mmoja katika uluhia yake, kwamba yeye ndiyo mstahiki wa kuabudiwa. Wa wahidun fi asma'ihi wa sifatihi, na ni mmoja katika majina yake na sifa zake. Falam yusharikhu ahadun fi uluhiyatihi, Allah hajashirikiana na yote, hakuna yoyote anayeshirikiana na Allah katika kuabudiwa, hakuna yoyote anayeshirikiana na Allah katika kuabudiwa. Fahuwa mustahiqun lilibadati duna man siwah, yeye ni mwenye kustahiki kuabudiwa, kinyume cha asiyekuwa yeye hana haki ya kuabudiwa. Kiumbe chochote hakina haki ya kuabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mstahiki wa kuabudiwa, duna man siwah, kinyume cha asiyekuwa yeye. Walam yushariku ahadun fi rububiyatihi, pia hakuna yoyote anayeshirikiana na Allah fi rububiyatihi. Fahuwa subhanahu wahdahu alkhaliqul mudabbir, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, ndiye mwenye kufanya mambo ya watu. Walam yushariku ahadun fi asma'ihi wa sifatihi, wala hakuna yoyote anayeshirikiana na Allah katika majina yake pia katika sifa zake. Lianna almaani allaiqata billah la yusharikuhu ahadun min khalqihi fiha, sababu maana yenye kufanana na Allah hakuna yeyote anayeshirikiana naye katika viumbe vyake, katika maana hayo ya majina yake na sifa zake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wahidun fi rububiyatihi wa wahidun fi uluhiyatihi wa wahidun fi asma'ihi wa sifatihi. Wa qawluhu wala shabiha lahu wala nadhira lahu, wala shabiha lahu wala nadhira lahu, ay anna Allah la mithla lahu, Allah hana mfano wake. Wala yushbihuhu ahadun min khalqihi, wala hakuna yoyote aliyefanana na Allah katika viumbe vyake. Hii ndiyo maana wala shabiha lah wala nadhira lah, Allah hana mfano wake wala hakuna yoyote aliyefanana na Allah katika viumbe vyake. Bal huwa almutafarridu bisifati, bali yeye yuko peke yake katika sifa zake. Qala Allahu azza wa jalla laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa kitu chochote ni mfano wa Allah na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Qala Ibn Kathir rahimahullah, ay laysa ka khaliqil azwaji kulliha shay'un li'annahu al-fardu as-samadu alladhi la nadhira lah, hakuna kitu chochote ni kama mwenye kuumba vitu vyote hivyo, hakuna kitu ambacho kimefanana na muumbaji. Ay laysa ka khaliqil azwaji kulliha shay'un, hakikuwa chochote ni kama muumbaji wa vitu hivyo vyote. Li'annahu alfardu, sababu yeye yuko peke yake. As-samadu, mwenye kukusudiwa na waja wake. Alladhi la nadhira lah, ambaye hana mfano wake. Qala wa hadhihi al-aya aslun fi aqidati ahli sunnati wal jamaa fi al-asma'i was sifat. Aya hii laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, aya hii ndiyo msingi katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa katika upande huu wa majina na sifa za Allah. Wa hiya al-ithbatu ma'a at-tanzih, itikadi yenyewe ni kumthibitishia Allah sifa zake pamoja na kumtakasa na kufanana na viumbe. Itikadi ya ahli sunna ni kumthibitishia Allah sifa zake hizi pamoja na kutakasika na kufanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Bikhilafi almushabbiha, kinyume cha mushabbiha, wale wanaomfananisha Allah na baadhi ya viumbe vyake, hawa wanaitwa mushabbiha. Fa inna indahum alithbata ma'a at-tashbih, Hawa wanakuthibitisha sifa za Allah pamoja na kumfananisha na viumbe. Hawa mushabbiha wanathibitisha sifa za Allah, lakini sifa zake wanazifananisha na sifa za viumbe vyake, ndio maana wameitwa mushabbiha. Wa bikhilafi almu'attila, pia ahlus sunna wako kinyume cha mu'attila. Mu'attila wale wanaokanusha sifa za Allah. Fa inna indahum at-tanziha ma'a at-ta'til, hawa wanamtakasa Allah na kufanana na viumbe pamoja na kukanusha sifa zake. Wao wanazikanusha kabisa sifa zake, hawa ni mu'attila. Wa ahlus sunna athbatu sifati wanazzahuha an mushabahati almakhluqat. Ahlus sunna wako wasat baina ya vikundi hivyo dhalla. Ahlus sunna wanathibitisha sifa za Allah na wanazitakasa na kufanana na viumbe vyake. Sifa za Allah hazijafanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Wa qawluhu wa huwa as-sami'ul basir ithbatun lismai as-sami'i wal basir wa huma yadullani ala ithbati sifati as-sam'i wal basar. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii wa huwa as-sami'ul basir ni kuthibitisha majina mawili, as-sami' wal basir. Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Wa huma yadullani, na majina hayo mawili yanafahamisha ala ithbati sifati as-sam'i wal basari, kuthibitisha sifa mbili za kusikia na kuona, kwamba Allah anasikia na anaona, lakini kuona kwake na kusikia kwake hakujafanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Wa qawluhu laysa kamithlihi shay'un yadullu ala at-tanzih. Hapa katanguliza wa huwa as-sami'ul basir, halafu ndio laysa kamithlihi shay'un. Unaona hapo eh? Wa qawluhu laysa kamithlihi shay'un yadullu ala at-tanzih, hii inafahamisha kumtakasa Allah na kufanana na viumbe vyake. Ay annahu lahu sam'un la kal asma' wa basarun la kal absar. Allah anakusikia lakini si kama masikio ya viumbe vyake. Wa basarun, na anakuona Allah lakini si kama macho ya viumbe vyake. Kwa hii ndiyo ithbat ma'a tanzih. Ahlus sunna wanathibitisha, wanamthibitishia Allah sifa hizi pamoja na kumtakasa na kufanana na kiumbe chake. Ay anna lahu sam'un la kal asma' wa basarun la kal absar. Wa qala ta'ala hal ta'lamu lahu samia, hal ta'lamu lahu samia, je, unamjua samiyan, mwenye kuitwa kama Allah, yani somo yake. Qala Ibn Kathir rahimahullah, qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas hal ta'lamu lirabbi mathalan au shabiha, je, unamjua Allah kwamba ana mfano au kilichofanana naye? Ndio maana hal ta'lamu lahu samia, je, unamjua Allah kwamba ana mfano wake au kuna kitu kimefanana naye? Aljawabu la. Wakadhalika qala Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa Ibn Jurayj wa ghayruhum. Hii maana hal ta'lamu lahu samiyan, ay hal ta'lamu lirabbi mathalan au shabiha? Aljawabu la. Wa qala Allah ta'ala walam yakul lahu kufuwan ahad, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Walkufu huwa almithlu wan-nadhir, alkufu ni almithlu wan-nadhir, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Qala al-Qurtubi fi tafsirihi المجلد العشرون صفحة 246 لم يكن له شبيه ولا عدل ليس كمثله شيء, hana aliyefanana naye wala hana aliyesawasawa naye. Laysa kamithlihi shay'un, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Wa kalimatu ahad fi qawlihi wa lam yakul lahu kufuwan ahad jaat fi siyaqi nafi, imekuja katika mpangilio wa kukanusha. Fatakunu ammatan fi nafi kulli shabihin au mathil, kwa itakuwa kalima hilo linaenea kukanusha kila kinachofanana na Allah au kila mfano wake.
Walam yakul lahu, lam ndio hiyo nafi. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna yoyote aliyefanana na Allah. Kwa ahadun hii ni nakira imetanguliwa na lam, inaenea. Fatakunu ammatan fi nafi kulli shabihin au mathil. Wama jaa fi tafsir Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi alkalimati bizawja huwa min qabili at-tafsiri bilmithal. Anasema ilivyokuja katika tafsiri Ibn Kathir kufasiri kalima hili bizawja, hii asema ni katika upande wa tafsir bilmithal, kufasiri mfano wake. Tafsiri bilmithal ni hiyo kufasiriwa kwamba lam yakul lahu kufuwan ahad ni kwamba hakuwa na mke, Allah hakuwa na mke yoyote, lam yalid wala yulad, wala hakuwa na mke. Sasa hii ndio min qabili tafsir bilmithal. Wa hadhihi aljumla min as-sura muakkidatun lima taqaddama min aljumal. Jumla hii walam yakul lahu kufuwan ahad katika sura hii, suratul Ikhlas, inasisitiza hayo yaliyotangulia katika jumla nyingine. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hii inasisitiza hayo yaliyopita kwamba hana mtoto, hajazaliwa wala hajazaa. Qala wala siyama aljumlata alula, hasa hasa ile jumla ya kwanza, qul huwallahu ahad, fahuwa subhanahu wa ta'ala ahadun wala yakunu ahadun kufuwan lahu. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake ni mmoja na hakuna yoyote aliyefanana naye. Wala yakunu ahadun kufuwan lahu, hakuna yoyote aliyefanana naye. Wa qawluhu wala walada lahu wala walida lahu, wala walada lahu, hana mtoto, wala walida lahu, wala hana mzazi, wala sahibata lahu, wala hana mke. As-sahiba hiya zawja, hana mke. Waqad jaa fi al-Quran nafyu al-waladi wal-walidi was-sahiba anillahi azza wa jalla. Imekuja katika Qur'ani kumkanushia Allah mtoto na mzazi na mke, kwamba hana vitu vyote wala hahitaji vitu hivyo. Qala Allahu azza wa jalla qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fanafa anhu alwalida walwalad, Allah amejikanushia mzazi na mtoto. Wanafa anhu kulla mithlin wa nadhir, pia amejikanushia Allah mfano na chenye kufanana naye. Wa minhu zawja, katika hivyo alivyovikanushia nafsi yake ni mke, hana mke. Wa fi hadhihi surati alkarima ithbatu ahadiyatihi wa samadiyatihi, katika sura hii tukufu kuna kuthibitisha umoja wake Allah, upweke wake na kukusudiwa kwake na waja wake, kwamba waja wake wanamkusudia yeye na wanamhitajia yeye. Yeye hahitaji mtoto wala hahitaji mzazi wala mke. Wasema wanafyul usuli wal furu'i wan nudharai anhu, kumkanushia usul. Usul ndio hao baba, babu. Kwa hiyo Allah anakanushiwa usul, wal furu' na watoto, wan nudharai na wale wenye kufanana naye. Fahuwa ahadun la kufa lahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake, hana aliyefanana naye. Wa huwa samadun, na yeye ni mwenye kukusudiwa. La walada wala walida lahu, hana mtoto na hana mzazi. Wasamadu huwa alladhi tasmadu ilayhi alkhalaiqu bihawaijiha. As-samad ni yule ambaye viumbe vinamkusudia kwa haja zao. Wasamadu huwa alladhi tasmadu ilayhi alkhalaiqu bihawaijiha. Samad ni yule ambaye viumbe wanamkusudia kwa haja zao. Kila kiumbe anamkusudia Allah kwa haja zake mbali mbali. Ndio Allahu Samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa na waja wake. Wa huwa alghaniyu an kulli ma siwah, na yeye ni mwenye kujitosheleza na kila kisichokuwa yeye, hahitaji kitu chochote. Sisi viumbe ndio tunamhitajia yeye. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara. Almuftaqiru ilayhi kullu ma adahu, kinamhitajia kila kisichokuwa yeye, kinamhitajia Allah.
Falikamali ghinahu la yahtaju ila alwalidi walwalad, kwa sababu ya ukamilifu wa uhitaji wake, wa utajiri wake, hahitaji mzazi wala mtoto. Falikamali ghinahu la yahtaju ila alwalidi walwalad. Walikaunihi wahidan ahadan la yakunu ahadun lahu mithlan wa nadhira, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, la yakunu ahadun lahu mithlan wa nadhira, hakuna yote ambaye atakuwa ni mfano wake na amefanana naye, hakuna. La yakunu ahadun lahu mithlan wa nadhira. Walwalidu jaa nafyuhu fil Qur'ani anillah fi hadhihi sura, hii mzazi imekuja kukanushwa katika Qur'ani, kumkanushia Allah mzazi katika sura hii, suratu Al-Ikhlas hii, walam yulad, lam yalid walam yulad, na hajazaliwa, hajazaa wala hajazaliwa. Wa amma alwaladu faqad jaa nafyuhu anillahi fi ayatin kathira, hii kumkanushia mtoto imekuja kukanushwa huko katika aya nyingi. Wadhalika anna alyahuda yaqulun Uzairun ibn Allah, وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Kwa hiyo Mayahudi walisema Uzair ni mwana wa Allah, Wakristo nao wanasema Almasihu ibnullah, Isa ni mwana wa Allah. Walkufaru alladhina bu'itha fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluna albanatu almalaikatu banatullah. Makafiri hao waliotumiliziwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wanasema malaika ni wasichana wa Allah. Wa min dhalika qawlu Allah azza wa jalla fil Baqara wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Wamesema makafiri Allah amejifanyia mtoto, subhana, kutakata utakasifu wake na kila kitu ambacho wanamzulia Allah. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, bali ni vyake yeye vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Kullu lahu qanitun, vyote vinamnyenyekea Allah. Waqala fil mu'minun mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilah, Allah hajafanya mtoto yoyote. Wama kana ma'ahu min ilah, wala hakuna pamoja naye mola yoyote. Waqala fi Maryam waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda, wamesema hawa makafiri Allah amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, nyinyi mmeleta jambo kubwa la fedheha. Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo kubwa lenye kufedhehesha. Allah anawajibu hao makafiri. Wa ghairu dhalika min al-ayat minha fi an-nisa wal-an'am wat-tauba wa Yunus wal-Isra wal-Kahf wal-Anbiya was-Safat waz-Zukhruf wal-Jinn. Zote hizi zinakataa, zinamkanushia Allah mtoto na mzazi na mke. Mtoto na mzazi. Wa amma sahiba, ama mke, faqad jaa nafyuha anillahi azza wa jalla fil Quran ma'a nafyi alwaladi anhu. Ama mke imekuja kumkanushia mke Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran pamoja na kumkanushia mtoto. Fi qawlihi azza wa jalla badi'u samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, yeye ndiye mwenye kuumba mbingu na ardhi, wapi atakuwa na mtoto? Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, wala hakuwa na mke. Wa qawluhu anil jinn au wa qawlihi anil jinn wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, na kwamba yeye Allah ta'ala jaddu rabbina, ametukuka, umetukuka au ametukuka Mola wetu, hajafanya mke wala mtoto. Ai ta'alat wa adhamatuhu, ta'ala jaddu rabbina ai ta'alat adhamatuhu, hajafanya mke wala mtoto. Wama jaa fi kalam Ibn Abi Zaid rahimahullah Min nafyi shabihi wan nadhir wal walid wal waladi was sahiba huwa nafyun an tariqi salaf. Haya yaliyokuja katika maneno ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah kumkanushia Allah mfano wake au chenye kufanana naye na kumkanushia mzazi na mtoto na mke ni nafyun an tariqi salaf. Hii ni kukanusha kwa njia ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wa huwa nafyun mutadhamminun ithbata kamali llahi azza wa jalla. Hii ndiyo njia ya salaf, kumkanushia Allah ambako kuna kusanya kuthibitisha ukamilifu wa Allah azza wa jalla. Kumkanushia Allah vitu hivi pamoja na kuthibitisha ukamilifu wa Allah azza wa jalla, kwamba Allah ni mkamilifu, hahitaji vitu hivi, hahitaji mtoto wala mzazi wala mke. Fanafyu shabihi wan nadhiri mutadhamminun ithbata kamali ahadiyatihi, ile kumkanushia anayefanana naye na mfano wake kuna kusanya kuthibitisha ukamilifu wa umoja wake, kwamba ni yeye peke yake, hakuna kitu kimefanana naye. Hii ndio mutadhamminun ithbata kamali ahadiyatihi. Wa nafyu alwalidi walwaladi wassahiba mutadhamminun ithbata kamali ghinahu, na ile kumkanushia Allah mzazi na mtoto na mke, hii inakusanya kuthibitisha ukamilifu wa ghina yake, utajiri wake, na kwamba hahitaji vitu hivi. Ndio ithbatu kamali ghinah. Wa kullu ma jaa fi alquran min nafi shay'in anillah fa innahu yatadhammanu ithbata kamali dhiddi dhalika almanfi. Hii ndio njia ya salaf. Sawa, eh? Njia ya salaf ni hii. Kila iliyokuja, kila sifa iliyokuja katika Qur'ani kumkanushia Allah jambo lolote, hilo linakusanya kumthibitishia ukamilifu wa kinyume cha hicho kilichokanushwa. Ukikanusha kitu unathibitisha kinyume chake. Hii ndiyo njia ya salaf. Sio unakanusha halafu huthibitishi sifa hizi za Allah, unazipinga kama hao Jahmiya na Mu'attila na wengineo. Tariqu salaf ni kuthibitisha, ni kumkanushia Allah mtoto na mzazi na mke, pamoja na kuthibitisha ukamilifu wa ghina, kwamba Allah hahitaji vitu hivyo. Mithla qawlihi ta'ala wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Hakuwa Allah linamshinda yeye jambo lolote mbinguni wala ardhini, hakuna jambo linalomshinda Allah subhanahu wa ta'ala, ni mjuzi na ni muweza. Fa innahu dalun ala ithbati kamali qudratihi, neno hilo linafahamisha kuthibitisha ukamilifu wa uwezo wake, kwamba hakuna jambo linalomshinda, ina maana yeye ni mkamilifu wa uwezo. Wakadha qawluhu ta'ala walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub ay min ta'bin. Allah anasema tumeumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa siku sita na hayakutupata machofu yoyote. Wama massana min lughub, haikutupata tabu yoyote kwa kuumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao, ay min ta'bin. Fahuwa mutadhamminun ithbata kamali qudratihi. Umemkanushia Allah machofu, pia unathibitisha ukamilifu wa uwezo wake. Hadhihi tariqatu salaf. Wa mithlu qawlihi ta'ala wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Hapa unamkanushia Allah nini? Dhulma. Unamkanushia dhulma Allah. Wa huwa dalun ala ithbati kamali adlihi, pia kauli hiyo inafahamisha uthibitisho wa ukamilifu wa uadilifu wake. Allah si dhalim na ni mkamilifu wa uadilifu. Ndiyo tariqatu salaf. Wa qawluhu ta'ala Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Halimshindi Mola wako mithqali dharra, hata uzito wa kitu kidogo katika ardhi hakiwezi kumshinda Mola wako, wala fi samaa, wala mbinguni, wala kidogo zaidi kuliko hicho, wala akbara, wala kikubwa, illa fi kitabin mubin, isipokuwa vyote hivyo viko katika kitabu chenye kuweka wazi kila kitu, al-lawhil mahfudh. Fahuwa dalun ala ithbati kamali ilmihi, hii inathibitisha, inafahamisha kuthibitisha ukamilifu wa ilmu yake. Hadhi hiya tariqatu salaf, kumkanushia Allah upungufu na kumkanushia upungufu na kumthibitishia ukamilifu wa uwezo wake, ukamilifu wa ilmu yake, ukamilifu wa ghinahu, ukamilifu wa kila kitu. Qala wa hadha bikhilafi nafi inda ahli alkalam, na hii ni kinyume cha kukanusha kwa ahli alkalam, watu wa falsafa. Watu wa falsafa ni wale wanaotegemea akili kuliko nususi hizi za Qur'ani na Sunna. Wa hadha bikhilafi nafi an ahli alkalam, watu wa bid'a, watu wa falsafa. Fa innahu la yadullu ala kamal, nafi yao, nafi ya ahli alkalam haifahamishi ukamilifu wa Allah, bali yuaddi ila tashbihi Allahi azza wa jalla bil ma'dumat, bali nafi yao inapelekea kumfananisha Allah azza wa jalla na vitu ambavyo havipo, kumfananisha na vitu ambavyo havipo. Kama sabaka idahu dhalika fil faidati thania, kama ilivyotangulia uwazi wa hayo katika faida ya pili. Huku tumetangulia kuelezea hivyo kwamba katika itikadi za hawa ahlul kalam ni hiyo hii, hawa kina Muattila, kina nani hawa wote hao wanaingia katika jambo hilo, na hawa ahlul kalam, watu wa falsafa. Hii kusema Allah hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hii yote ni kumfananisha Allah na nini? Vitu ambavyo havipo. Kama hayuko juu na chini na kulia na kushoto, yupo tena huyo? Hayupo. Kwa hiyo haulai ndio njia yao. Yuaddi nafyuhum yuaddi ila tashbihi Allahi azza wa jalla bil ma'dumat, wanamfananisha Allah na vitu visivyokuwepo. Kama sabaka idahu dhalika fi alfaidati thania, kama ilivyotangulia uwazi wa hayo katika faida ya pili. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka.